Story. So kulikuwa na story, unajua huu boy anaitwa TILEH PACBRO.
Mm. TILEH PACBRO.
Yeah.
You guy namuonanga tunakuwaga dancer ama anakuwaga?
Yeah, anakuwaga dancer alafu anakuwaga masaid za majuu.
Oh. Mm.
Mm.
So majuzi kuna vile amerelease statement fulani jo akisema bibi alikuwa anamcheza jo, alafu mpaka wife akatokea akasema z ama ni ex wife.
Yeah. Mm.
Ila haya jo ilikuwa inasema,
Si ni dem anakaa mlami mlami.
yeah, alisema jo like the camel that broke the whatever back ni ile siku nilipata anafanya ngono na watu wengine.
Mm. Mm.
So after iseme hivyo, of course dem akasema z kitu kama hiyo iko happen. But sasa kuna hii story moja alibaki amedu, alikuwa interviewed on one of these radio stations, alafu akabonga juu ya the fact that alipeleka mtoi wake nini DNA test. And I don't know nyi mnafeelaje juu, like is that something you can say in public?
Mm.
Like tuseme kwa ulikuwa umedoubt mtoi ni wako na umeamua kumpeleka DNA test.
Azi. Mm. Z.
Yeah.
Azizi. Ninajaribu kuona any equation yenye ama any circumstance yenye inaweza ni expose vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Yeah.
Ika inakosa. Ni zile, kuna zile vitu you take to the grave.
Mm.
Hata kama uko na shida fulani, unajua kuna pasi mwingine alikuwa anaambia watu wakiokoka wasitubu dhambi zote.
Mm. Mm.
Alikuwa anaambia
Kuna zingine ni zako na God.
kuna zenye mtafuatwa mtaani hicho.
Mm.
Alikuwa anasema usikuje kusema hata unajua hata yule mtoto ni wa nani na ako pale nyuma.
Ai.
So alikuwa anaambia just give the bare minimums.
Eh. Mm.
Yeah.
So pia nini ukitoboa kama wewe ni mwanaume, just know pia society itabaki ubakishe kitu ya kufanya ya wase kukuona kama mwanaume kiasi,
Yes.
Mm.
unacheki. Sasa hata kugongewa jua hata kunini juu hata utakaona tu, hata ukiona manzi yote ama mtoi wowote watakuwa nafikiria si wako.
Mm. Mm.
Yeah. So Mr. Rapcha, wewe ukipeleka mtoi wako DNA unaweza ambia raya za kawaida zijue?
Mm. Ah, mi naweza ambia raia za kawaida.
Okay.
Mm.
Yeah.
Mi naona si mbaya you guy. Wacha ulimwengu ujue ukweli.
Yeah.
Uchungu unaopitia.
Eh, jo, you guy kushika tu last born. Huyu niko na results zake za DNA. Bibi yako na results za pregnancy, hizo ni zake.
Yeah.
Mi za DNA niko nayo ndio hii barua. Eh, you guy hata raia ikigrow unaambia unajua wewe ukiwa miezi 6 nilikuangalia hivi niko.
Yeah.
Ni vile sijui hiyo raia inaweza behave aje nikiambia hivyo. But naona ni poa you guy.
Okay, because wacha sasa before to come back to your story ya DNA, wacha nilikuwa natafuta hii statement alitoaga TILEH PACBRO. Kitu ile ni bamba ilikuwa imeandikwa for immediate release. Alafu akaandika, as a man a time does come when your strength becomes your own peril. My friends, my family and my supporters, you will have to forgive me as I don't want to be strong anymore. Hii ndio ndile ukirelease ka statement lazima kuwe na handkerchief ka Rapcha ndio wipe tears. Alafu unaendelea, for a whole year I've been silently taking punches, lost jobs, alafu kwa bracket still do, called names and a lot more, including being judged by people who knew everything, all because I decided to be silent and protect my family. I'll be very clear and as detailed as possible because I don't ever want to talk about my past relationship ever again. I'm in a new relationship, happy and peaceful, and it sucks to be dragged back every single time when we have our own dreams we are already dedicating our time and efforts toward. I'm far from being perfect. I've messed up. I've done stupid things too. But I prefer to be judged by the truth. Afu raya sasa ikaingia kwa ile verse, ile utakagi jo, mtu atoe.
Mm. Mm.
Kasema, I've never been unfaithful, never will. I did not break my family as it's been painted of me. As much as it's difficult to say this, I walked away after I found out that my ex-wife did in fact engage in extramarital affairs with multiple men when we were married. Unajua ikiwa one odero unaelewa, ikiwa two oderos.
You guy multiple.
You guy.
Yeah.
Kwa hivyo alikuwa ameshampata before.
Yes, alafu
You guy kuna PACBROS, eh?
Mm?
sikia ijo hii raya jo.
Mm?
Yeah, she was sparking bros, eh?
Mm.
Shit, man. Okay. Sikia hijo. She probably had her own reasons, just not good enough to have me overlook that kind of boundary breach.
Ai.
Sikia hiyo boundary breach, you guy.
Mm. Boundary breach.
I don't want that title anymore. I've suffered enough.
Mm. Mm.
Please understand, I'm not willing to sacrifice any more of my life paying for her decisions. I'm human too. You guy, multiple men, multiple. Unajua
Okay.
Mm.
hata kwa class kulikuwa na additional men na multiple, hiyo multiplication.
Mm. Now, you guys, to the
Eh.
Ukiweka kale ka x.
power of you guys.
Eh.
Yeah?
To the power of
Yes.
Eh.
Ama hiyo multiple
Mm. Mm.
mm.
ni x.
X.
Mm.
That's why she's my ex.
Mm.
So hii raya iko inadai hivyo.
Mm.
Dem alikuwa anaicheza na raya zingine.
Ay, ay, ay. Mm.
Mm.
Mi kitu moja naweza sema for all the men out there,
Mm.
Mm.
kama ushai forgive dem yako juu amecheat, you're a strong man, you're stronger than me.
Mm.
Mm.
You get me ikikam to ya mapage jo.
Mm.
Mm.
Yeah.
Ah, hiyo inakuwaga ni kila mtu.
The last question nitauliza ni question ya kiluza nikienda haijalishi walikuwa na kende kubwa madogo, alafu sikia
Mm. Mm.
Oh shit.
ati ilikuwa kubwa hata ikuingia vizuri na nikiamua ndogo itakuwa bado unanidharau.
Eh. Eh. Unanidharau kwa nini?
Yeah.
Unanichanganya na wanaume wa gani hawa?
Yeah, like me either way,
You guy.
Eh.
mi hiyo ndio inakuwaga hivyo.
Ay, ay, ay.
Like dem akicheat inaishia hapo, hakuna
Mm. Mm.
Mm.
story. Like wife, unachiki kuna wife, kuna dem ule mnashare na raya zingine cause nyinyi ni ma mnaunderstand nyinyi
Yeah. Mm. Yeah.
Mm.
wahuni.
You guy, in short, your statement amesema
Mm.
Yeah.
hakunionea huruma.
Mm.
Mm.
Mm. You guys silent for 1 year. Ni kumaanisha alinotice raya ya kwanza, ya pili.
Mm. Yeah.
Hapo multiple.
Mm.
Unajua ya kwanza inaanzanga kama fununu. Unaambiwa na Mamorio.
Fununu, my friend, nini,
Mm.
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 unalenga hiyo.
Yeah.
Inaanzanga na who's this?
Mm.
Mm.
Who's nani?
Mm.
Yeah.
So okay.
Mm.
Yeye ndio nakupeleka nini?
Mm.
Okay.
Mm.
So he's your dance mate pia.
Mm.
Yeah.
You guy anaambiwa practicing some moves
Mm.
Mm.
na this guy. Kumbe hujui ni moves gani?
Mm.
Yeah.
Because unajua ni dance, alikuwa anafikiria maybe, yeah.
Yeah, ni dancer, ni dancer.
Mm.
Walikuwa na shoot videos pamoja.
I'm going to learn some new moves. Yeah.
Wakashoot video pamoja na Akadem.
Mm.
Yeah, yeah. You got maybe kwa secretary alikuwa anauliza wife, where did you learn this?
Oh. Mm.
Mm.
It's Sam.
Mm.
Yeah, 'cause ukiwa na hiyo stamina ya dancing, uko na stamina.
I'm like, wow. Kuna stamina jo.
Mm. Kona stamina na wife pia akiwa na dance.
Yeah, jo.
Yeye pia kona stamina ya kiuno mbaya.
Mm. Yeah. But sasa imefanya nikafikiria, never say never.
Mm.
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 You guy, ningekuwa the land of Trump, you guy.
Mm.
Mm.
Na sina documents. You guy anaweza kuwa ananicheza tu niko sawa tu. You guys, haona natafuta papers zangu ziingie, niko nakupenda, nakupenda. You guy, ile papers zangu zitafika tu hivi, you guy.
Mm. Mm.
So unajuanga.
Ka certificate.
Eh.
Sikia hiyo.
Naonanga
Eh.
Chris Brown, this hoes ain't wrong. You guy. Natoka hapo jo. But so
Naonanga
Ay, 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 ay,
na
yeah,
eh.
understand
Mm.
yeah.
if you're in a situation whereby you need papers, I don't know, maybe alikuwa majuu, alikuwa na need papers, na dem akuonyesha hizi madharau, unaweza zitake.
Mm. Mm.
Lakini hii situation yangu saa hizi, like niko Kenya, I don't need any freaking favors. You guy, ukicheza na kienda ingine, story inaishia hapo, hakuna sijui nini ama nini.
Mm.
'Cause unajua ni ile design, ushasikia ile raia utoaga zingine, a man does not lick a plate that he shares with others.
Mm.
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 Unajua inamaanisha jua huwezi lamba nyeti kwa unajua kuna raya ingine imetoka hapo.
Yeah. Yeah, jo. Kama raha ingine jo iko
Mm.
Yeah jo, lakini unajua ile, 'cause nakwambia the same thing na maliberals jo, walifanyaga hiyo ati dem anaenda leo anatandikwa kavu, alafu kesho anakama na kuwekea hivyo, afu na hey guys, z.
hapo jo. Mm. Mm. Mm.
Mm.
Alafu anakuambia
Yeah. Ah, z.
Mm.
you're not romantic.
Mm.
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 You're not romantic.
You're too emotional.
Mm.
Mm. Ah, hiyo ya kucheza nje you guy ni kila mwanaume.
Yeah. Mm.
Mm.
Hiyo thought you guy, unaonanga niulize swali ama niwache.
Mm.
Because unajua ile tweet ya kuna time ilitoka akarudisha you guy na kuhit. Unaona wacha nimuulize kuna saa ilitoka
Yeah. Alafu ajua, you guys, there is no right answer.
Just
'Cause check, yeah.
Kama ilitoka wapi?
Yeah.
Eh?
Ai, hiyo ni uchumi.
Sikia, anasema ni refu sana hii kutoka. Hiyo pia ni stress.
You guy, anakuambia yako ndio itoka.
Yeah, yako ndio toka.
Shit.
Yako ndio utoka you guy, hasira zinakuwa times 2.
Yeah. Inakuwa times 2 jo.
Because hiyo kitu
Yeah.
Mm.
watu wengi wakisoma unapitanga haraka haraka juu utakai kuimagine.
Mm.
Yeah.
Ati kuna saa ilitoka ikarudi.
Ikarudi. Na you guys, kuna kuwaga na such losers, eh?
Jo. Mm.
Unapata raya ni loser na ijui ni loser.
Mm.
Yeah.
'Cause kwa me I'd forgive you.
Mm.
Mm.
Alafu kuna ile like you cheated so I cheated.
Mm.
You guys, kuna time nilianza kuargue na raya fulani.
Mm.
Sijui kama niliwaambiaga, I think nilisema kwa hiyo kwa podcast fulani tulifanyaga na Zack
Mm. Mm. Mm.
Eh.
back in the days.
Mm.
Kuna raya ya Kenya jo iko majuu.
Mm.
You guy inaishi majuu design ya kiliberal jo.
Mm.
Mm.
Unajua kuna kuwaga na hizi raya za Kenya ziko majuu but ziko Kenya bado. Unachiki hii ni raya ya Kenya.
Mm. Yeah.
Mm.
Ile raya jo imeenda kule jo imekuwa liberal.
Amekuwa Americanized, educated.
Ishaandika jo
Mm.
Mm.
kwa Twitter.
Mm.
Ilikuwa kwa Facebook iliandika hiyo cheza nje na pia wife wake anacheza nje.
Mm.
Mm.
Sikia hiyo ishatoa.
Mm.
If I can play out there, she can also play out there.
Mm. Mm.
You guy. Niliangalia nikashindwa, wey.
Mm.
Game gani?
What shit up? I think hizo ndo raya huitwanga cucks, si ndio?
Yeah, cucks.
Eh, eh, eh.
Unajua hiyo jina cuck?
Is
Cuck, you guy.
Mm.
Wacha ni cheki jo.
Mm.
I think inakuwaga.
UK unajua pia raya kama hizo ziuboda kwa pia kuwa wanachama.
Mm. Mm.
Mtu mwenye mind nini?
Mm.
Ati demu yake akiondolewa ni kumaanisha hata nyese kwake
Ukiondolewa huko. Mm. Mm.
Sikia jo.
Mm.
si nini, si a daily meal.
Mm.
Yeah, ukisikianga unajua kuna time nyingine nikisema jina kama cuck, alafu niko na, unajua niko na nini? Niko na watu wa mlima, unajua hii kizungu inakuwaga ni shida kwenyu, you guy.
Mm.
Sikia jo, cuck.
Mm. Kaka. Mm.
Cuck, a weak or servile man, often used as contemptuous term for a man with moderate or progressive views. Hiyo ni definition number 1. Definition number 2, a man whose wife is sexually unfaithful. A cuckold, you guy.
Ah, cuckold.
Mm. Mm.
Yeah, so ira ya
Ah.
Mm.
iliandikaga, unajua mpaka nikaiuliza jo.
Mm. Mm.
Nikauliza like, Buda jo.
Mm.
Sijui hii conversation ilikuwa online ama ilikuwa na, but nakumbuka nikiuliza like, Buda uko serious?
Mm. Mm.
Ati yeah, muchapana nje pia wife anachapana nje.
Mm.
Iko ira iko States.
Mm.
Karibu hata niambia Buda wewe maintain tu uko, usiwahi rudi Kenya. Haikuwa kifana iko nini of course.
Mm. Mm.
Ambia jo usiwahi kuja, hakuna kitu kama hiyo jo.
Hey, you guys.
Hizo achia Oprah huko jo.
Ni uchungu eh. Mm, hizo ni za walami strictly.
Ah, hizo si.
Alafu I'm trying to imagine maybe ameenda amekatwa the whole night.
Mm?
And then amekama ko wasted na nini. Aingie kwa bed na doze.
Mm.
Na huko hapo next.
Mm.
Si ndio? Namuuliza, baby, how was it? Oh, he was so big, I need to go get checked. Shit.
Guys, hapo hivyo inakuanga tu ni kutemana hivi. Yaani hiyo thought.
Yeah, kuna ile kutemana.
Hiyo thought inakuanga ni serious jo. Juu you guy ukijaribu kufikiria haya jo.
Na huyu ni demo ujanuki.
Labda ilikuwa inapeleka, bado ukicheki jo niko ka 40. Unaona ile haya.
Yuke kwanza raia nje huwa isamehe.
But pia
Jo isamea jo inakuja unajua kuna raya fulani jo kwa gym.
guy.
Ni chinja huwa.
Ilikuwa inaniambia jo mimi jo. Mimi umezea dem dawa. Naambia unamezea dem.
Yeah.
Nikamuuliza unamezea dem dawa. Anasema, hadi kuna manzi alishani dharau. Hati mimi si mwanaume. Kutoka hiyo time lazima nimezee.
Oh, damn.
Nikamwambia buta unaenda gym na unameza dawa eh?
Kitu kimezea mate na mezea dawa.
Eh?
Okay.
Ako nazo.
Shit.
Hizo matablet, sildenafil. Ako nazo jo.
Alafu unajua ina maana.
Anasema wewe upigaga tablet kama mbili jo.
Yeah, mbili.
Eh, eh.
Shit. Okay. Shatumia sildenafil mbili mbili, wewe una need kwenda OC.
Si ati nini ama nini? Na sina kwambia.
Hiyo ni ina need help. Hiyo kitu waga sinishawambiaga inakuwaga powerful mpaka tablet moja hivi, sikana kuwaga rectangular hivi.
Eh? Eh. Mm. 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 Mm.
Unakatumiaga mara tatu na chapa hii moja hivi
Mm. Mm.
Yeah.
inakuhold for 6 months you guy.
Mm.
For 6 months bado unamka
Mm. Mm.
iko nene.
Ako wapi?
Ay, ay, ay.
Yeah, jo. So but hii ni for madem yote.
Mm. Mm. Mm.
Kawe ni dem na unaochigiko nini? Kachali yako amekubali ucheze nje, inaonyesha hakupendi.
Mm.
Hakuna mtu anakupenda anaweza kushare hivyo. Unajua?
Anakudharau hata si
Anakudharau pia.
Mm.
akupendi.
Like kama kayo raya ina documents, jua tu hiyo raya ni documents inatafuta.
Mm.
'Cause that's another thing. Wait, that's another thing ile tunasahau. Hii kitu yangu yote inafaa kuwa na disclaimer ya Kenyans living in the US. Unajua shida ya majua ganini jo? Mkiachana na dem jo anachukuanga half the shit. Alafu sasa tutry kusema maybe uliendaga majuu, si ndio? Alafu mkabai hao. Unajua hao waga ni kaya dem.
Mm.
Waga, it's just an unwritten rule jo. Mkikosana unasikia dem anakuambia move, get out of my house you
Karma.
Mm.
guy jo. So umetoka Kenya jo.
Mm.
So je inabidi jo kwetu cuckold huko.
Mm. Mm.
Unasikiza kina iko nini uko wamjui kila mnasema nyinyi. That's why nasema kwa uko majuu na wewe ni cuckold kama ile raya, maybe your dem ndio tu kila kitu, si ndio? Tumekubali. But kwa uko Kenya jo, hatumemforgive.
Mm.
Kwenda kama
Hakunaga cha hiyo you guy jo. Hizo mawazo, sema kwamba hizo mawazo zinakukujiaga jo. Unaanza kwa kumuuliza kwani amekumanga mara ngapi, niambie tu ukweli. You guy unasikia for 2 years.
Oh shit.
Eh.
Alafu najua vile raya imetumia jina Manga jo.
Eh. Eh.
Imenirudishia jo. Another cuckold alikuwa Omanga you guy.
Eh.
Ule dem alipepetwa akabaki kwa hewa.
Ay, ay, ay. Eh.
Hata akabaki in the same position.
Mm. Mm.
Unajuaga hivyo?
Mm. Mm.
Like ukitandikaga dem vizuri jo nabaki gile
Yeah.
Mm.
position jo, anaacha bado ichapwe na fresh air jo.
Mm. Mm.
Actually, your position.
You guy umeipeleka mbio ingine.
Yeah.
Mm.
Alibaki jo, alafu alikuwa amearch jo.
Mm.
You guy alikuwa amearch mpaka UDA walikuwa, hey,
Mm.
Yeah.
wheelbarrow, yeah, yeah, yeah.
You get your position will last longer than yenye alipewa na gava.
Alikuwa amekaanika kukaanika je.
Yeah, jo.
Damn.
Ay, alikuwa amekaanika kukaanika jo.
Hiyo rayo, lakini hii politics iko na macuckold, because another cuckold ilikuwa raya ya Shebesh jo.
Omanga. Ai. Mm. Mm. Mm.
Eh, jo.
Kusina kuna jo Shebesh jo akiwa pale jo iko na Sonko jo.
Eh. Eh.
You guy.
Sonko alikuwa iko nene.
You guy Sonko alikuwa anashika tu kisogo.
Yeah jo.
You guy ni kisogo tu inashikwa jo.
Alafu you guy inabidi kuweka cuckold. So inakaa pia Kenya kona date politician. You guy lazima kuweka cuckold jo.
Eh. Ah, lazima jo.
Yeah jo.
Mm.
Ah, you guy, lakini Sonko pia na yeye jo. Ah, hiyo jo ni madharau jo.
Mm. Mm.
Bibi ya mtu wangu jo, unapiga mpaka hizo picha za siri.
Eh, jo.
Ai.
Mm. You got a CS wa labor ni kako.
Mm. Mm. Wacha mchezo.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Mbabu ni gani yo?
Mm.
Si Alfred.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Oh, see.
Mm.
Yeah, at least alijitoa kwa noma jo.
Mm.
Yeah.
Ai, hii ilianza direct ama?
Alijitoa lakini
Yeah, alijitoa kwa noma jo. After nini? After ile raha ifanya nywele hii.
Eh.
Yeah.
Exponential potential jo.
Exponential.
Akaona potential.
Yeah, alisema zizi. Yeah, alijitoa kwa noma.
Zitaendeshwa na nani kaa si sisi eh?
Exponential potential.
Kwa saa wengine
Mm.
Eh.
tunaita hivyo juu alimaintain hao madem.
Wali maintain, eh.
Mm.
Yeah, like Casco wrong,
Mm.
Mm.
Shebesh bado iko na hazi yake.
Mm.
Mm.
Omanga bado iko na ile raha. Kwa sababu kuna time nani walikuwa na graduate.
Mm.
I think watu wa Omanga alikuwa na graduate.
Ni mtoi, sijui ni UK ama.
Alafu chekijo na kabudaka alikuwa hapo.
Mm. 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 Mm.
Alafu yenyewe time unalia kwa kamera, lazima nafikiri juu mtoi kumbe ni juu ya ile ukikumbuka.
Mm. Mm.
Eh,
Juu kile time ukiulizwa, kwa nini mtoto wangu sikuwa najua atapata degree.
Ai, eh.
Yeah, jo.
Omanga, lakini manzee jo, hiyo ya Omanga ilikuwa ni serious.
Hey, politics jo.
Mm.
politics.
Politics wife wako haifai kuingia kwa hiyo industry. Kwa sababu nani anaitwa Mili.
Mm. Mm.
Mm.
Mili akisema jo raya urusha deki pale jo.
Oh.
Yeah, si kwa hiyo book ya Mili.
Mm.
Yeah, alikuwa anasema hivyo jo raya.
Mpaka
Raia waga zinamfieka mbaya.
Yeah, zilikuwa sema si raya zinaomba.
Z yeye alikuwa anasema kuna hizo ma advances.
Uh. Oh.
Yeah.
Oh, zinamuomba sana.
Yeah,
Mm.
Yeah.
hata raya ndogo cho.
Mm.
Mm. Like, what do you want me to do with these things?
Mm. Mm.
You keep on sending me.
Mm. Mm.
Raya zinatuma sehemu nyeti.
Yeah.
Mm.
Udemu ubonga so open, ubonga about sex so openly.
Mm.
What is sex? I've had it this morning.
Mm. Mm.
Kwani iko ne?
Mm.
Yes.
Mm.
Yeah, nakuwaga na hizo jo.
Alikuanga na hizo.
Yeah.
Mm.
But kawe ni kakol na inakubamba you guy. Ikubambe, maisha ni moja jo.
Ah, you guy maintain.
Mm.
Kama anafanya for the check,
Mm.
Sikue kaa sisi.
you guy una mvumilivu you guy.
Lakini sasa si huwa Pacman wametemana na wife sasa.
Mvumilivu ula mbivu. Mm.
Oh.
Yeah, pack bro you guy.
Pac bro.
Park bro alisema ni 1 year.
Mm.
Unajua sasa, unajua ni ile maybe akikam to terms atatuambia ni raya ngapi.
One year jo. Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah, but hey.
Lakini kama alijua mpaka ni raya ngapi multiple basi hiyo.
Alisema
Sina kwambia hizo zile raya waga zinauliza ni wangapi, niambie ukweli. Niambie ukweli niende nikijua.
Mm.
Unaambiwa ai si wanaume wengi, si ni 12 dudes. Uko.
Yeah, unaambiwaga hivyo.
And then unaambiwa acha kuwa emotional. You
Yeah, 'cause, you guy inakuwaga hivyo 'cause me, according to mimi siku hizi it takes a lot of stuff 'cause
Ushe. Yeah.
Mm.
hata nani udem anaitwa nani, anaitwa Kalala King, the King.
Mm. Mm.
Mm. Kalala.
Chikiwaga waga ameseti jina yake ni King na muotumaga hapo ndio the one of the things ile Kalala jo aliweza.
Mm.
So
Mm.
Mm.
tulifanyaga na yeye interview akapatia na ile story jo vile alidiscover jo raya yake
Mm.
Mm.
ni Batty Boy, si ndio?
Mm.
Oh, raya yake ilikuwa bati bwa.
Yeah, kuna raya yake jo ilikuwa Batty Boy
Yeah, Joe.
Oh,
jo.
Mm.
eh.
Na alikuwa anasema tio raya bado iko inampepeta vizuri jo.
Mm.
Mm.
But alinotisigeni hiyo raya ni nini.
Mm.
But ude mkimsikizaga kibonga, because musikiaga muhope kila kitu anasema ni joke.
Mm. Mm.
Mm.
Juu raya itamari jo ni raya strong jo.
Mm.
Unajua vile ubongaga
Mm.
Mm.
ni it's fun to have a conversation with her, lakini wewe try kumajijua ni dem yako jo.
Mm. Mm.
Mm.
Alafu kuchikika kuna kuwaga na ile video yake moja ile mpaka raya iliturn into cartoon ile wenda kudinya.
Mm. Mm. Mm.
Mm. Eh, Joe.
Yeah, jo.
Mm.
You can unajua dem kama kwa wenda kudinya. Unajua
Ah.
Eh, Joe.
deki yako ita hii.
Eh.
Huyo you guy hapo hivyo unamwambia tu
Kata shrink jo.
Eh.
madam please. Tafuta wengine Facebook please.
Inakuwaga hivyo. Alafu ukiwaambia hivyo
Mm. Mm.
Mm.
wanasema tuko sisi ni insecure.
Mm. Mm.
Sisi ndio the dudes. Hizi raya zingine zile zinachukua hiyo vizuri ndio raya unapataga ni half ni raya jirani.
Yes, ndio.
So utapata hii raya yake kama ni ukweli hiyo raya yake iko inakubali hiyo side yake, hiyo
Mm.
Mm.
nitakudinya nita cause hiyo pia natry kuficha
Mm. Mm.
Mm.
kitu fulani. But sisi wala tutry kuficha kitu yoyote,
Mm.
Mm.
itakuwa hard sana kukushare na raya zingine number one.
Mm.
Alafu itakuwa hard sana kujua jua history yako. Unajua ile like every time una sema
Mm.
Mm.
nishafanya hivi, nishafanya hivi, yeah, hiyo funguaga hivyo.
Kalala si waga anafungua roho hivyo zile raha zime. Eh.
So akifungua hivyo ndo nakwambia ni very good conversation.
Mm. Mm.
Like it's one of the funniest Iko Nini episode tushaifanyaga.
Mm.
Ilikuwa ni ile thumbnail jo alikuwa amerusha miguu juu.
Miguu juu.
Mm.
Hiyo time ya miguu juu ilikuwa funny. Unajua kuna tupatia story gani?
Mm.
Tunamuuliza utacheat aje na ira ya moja alafu uende upepetwe na msee wako the same night. Nilikuwa nasema jua akitoka kucheat ati hiyo ingia kwa shower na kaanika kanatandikwa na maji.
Mm. Guy kanatandikwa kutandikwa.
Yeah, mpaka kakuweka fresh. So time yote akisema tunacheka.
Ai. Katakuwaje ka fresh you guy na kametandikwa.
Si nakwambia akisema tunacheka, but deep down niko zile za damn, siwezi taka dem kaa huyu.
Ai. Mm. Mm. Mm.
Una understand your design, eh? Like sawa, eh? But that's not for me. I'm a weak dude, you guy. Mi ikikam to story kaa hiyo naambia tu I'm a weak dude, you guy.
Mm.
Ikikam to hiyo story ile US inakuwaga ni liberals and demo nini and liberals and conservatives. I'm a conservative dude, you guy.
Mm.
Nataka nijidanganye ni mimi. Tunaweza kuwa tuko vitu mingi.
Like you're the only guy.
Eh.
Yeah. Si hata mtu delete.
Ah, hiyo haiwezi, hakuna mwanaume anaweza vumilia you guy.
Si hata mtu delete. Unajua most of guys, wao act ni kama like walitoaga huu dem from nowhere.
Hakuna mwanaume anaweza vumilia hizo vako. Mm. Mm.
Yeah.
But unajua yeye hakuwa virgin.
Mm.
Yeah.
But to most men hakuna raya ingine inakuanga ni selective amnesia.
Mm.
Yes, ni selective.
Mm.
So usikuwe na records.
Wanajuanga every guy anajidanganyanga.
Mm. Mm.
There is no guy who's after my wife.
Yeah.
There is no guy. Because ukianza kudig back, you got you.
Mm.
Oh, utachapwa na depression.
Mm.
You get unajua hivyo?
Mm. Ukianza kumuuliza aanze kuambia
Ukae chini hivi. Yeah. Mi kuna nini, kuna dem fulani nishai datigi like back in the days.
mm.
Ali kuna siku tu hiyo that liberal wave na ilikuwa kitambo, ilitry kumuingia. Shatokea kaniambia, oh, sijui I was with this guy, then he did this, I was with this guy. You get hiyo simu sikuipiga tena.
Mm.
Jo.
Iliishia hapo, kwenda huko.
Mm.
Ayo ilikuwa simu.
Ah.
Yeah.
Dema hata kama amefia kwa nara ya 10
Mimi waga ni pillow talk, jo.
Zi, kuna pillow talk pia.
anyamaze tu.
Kuna pillow talk fulani, siwezi taja ni nani, but ila yeye najua jo.
Mm. Mm.
Kuna dem fulani jo ashatokeaga kwangu jo, siku zangu za uhuni jo.
Mm.
So nilikuwa nataka kupepeta kabisa jo. Wacha anze jo ku drop names jo. So hii siku tulikuwa na Abbas, alafu Abbas akadu hivi. Alafu shit, nikasikia niko like damn.
Hey.
Kumbe mimi ni kumbavu na sijui. Okay, haikuishia hapo. Tukaendelea hivi, akadrop another rapper name.
Ai, ai, ai. Aliendelea kuzidrop jo. Mm.
You guy jo.
Mm.
Ukajua hii ni cipher.
Sikuguza hiyo kitu. Ila yeye anacheza.
Eh?
Ian, sinukunga nilikwambia.
Eh. Mm.
Nakumbuka.
Sikuguza dem.
Mm.
Alilala hivi kama face side, mimi nikalala kama nimeface side.
Mm.
You guy niliishwa na sai.
Mm.
Baadaye jo nikacheki juu amepata rapper fulani.
Mm.
Nikasema ushaona garapa mpaka like you are a strong one.
He's a hardcore rapper, eh?
Wewe you are a strong one.
Ai, ai,
He's a hardcore
Yeah.
ai, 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 ai.
rapper.
Jude anasema jo zile raha zimemfieka mkiwa kwa bedroom you guy.
Yeah, jo ita. You guy alikuwa anatoa zingine.
Mm.
Damn, nilikuwa like z, hii si yangu jo. Hii si ati
So,
Mm.
na of course na respect akina Abbas na respect nini, but nataka nijidanganye at least because hiyo time bado nilikuwa rapper.
Mm.
Nataka kujifanyisha I'm the first rapper, you guy.
Mm.
yeah.
So napata jo tumepanga line jo vile tu ila amesema ni cypher jo na sikuwa na
Mm. Mm.
Nipe mic, nipe mic.
Eh.
ndio mic you guy.
Yeye ndio mic.
Ah, zi. Yeah, so you guy, yako pillow talk.
Yeah, mi ilikuwa ni pillow talk jo.
Mm.
So niko like, nini nini. Dem akaniambia, yeye aliniambia anapenda. Yeye aliniambia I have to, aliniambia mimi lazima admit ati yeye ni hoe.
Mm.
Oh.
Anapenda hii kitu jo. Aliniambia hata kuna time akaniambia ati ile longest relationship tulianza kubonga. Nikamuuliza, kwani mliachana kwa nini? I fucked his friend.
Mm.
Oh.
Mm.
Ufiti si ati ni msee tulikuwa tumemove na yeye sana,
Mm.
Yes.
tumepush.
Mm.
Hapo aliona tu nishaanza kupiga ma backstep zingine.
Mm. Mm.
Yeah.
Ni kama tunafaa commit leo, nisha postpone nini.
Mm.
Cause uko like, hey, jo.
Unaisha tu psych jo.
Ah.
Yeah, cause what every raya utakuwa unampa nini, una meet, nini, amcheki, utakuwa unafikiria, maybe.
Mm. Mm.
Yeah, maybe jo.
Maybe, maybe.
Alafu unajua
Na kuwa na remorse.
Mm.
yeah.
Aliniambia ati hizo raya mbili haziongeangi, huyu mse ex wake muongeleshangi, but it doesn't give a fuck, ali feel poor.
Mm.
Alafu unajua
Yeah, kwa vitu zingine ziko chilling.
You can hizo story zote ni uzapata mademu wengine tunachukua ni wazuri, washadu hizo vitu, but the only thing wanajua ni hawaambianagi.
Mm. Yeah. Mm.
Usiambie watu kitu isikuchoche ati sijui nini.
Mm.
Alafu the internet never forgets. Uzapata magrandmother zetu jo walikuwa napatiana huku nje, but hakukuwa na internet.
Yeah.
We kuna internet, unaambia kila mtu.
But sasa vile yeah.
So unajua we kaa dude unakaa tu kafala jo, watu wanachukua hii jo udemu ambiaga vile alipepetwa hapa kwa choo
Vile unasema yeah. Vile unasema like sahii naonanga tu ako na dude fulani na ako tu sawa. Akaona, mbona zamanganya hiyo jamaa juu.
Yeah, au settled. Au settled jo.
Na before that najua raya kaa tano you get.
Au kujaga wana, lakini au kujaga wana settle, wanakujaga wana settle.
Before that niliona raya kaa tano zikipostiwa.
Oh.
So
You pia kona album jo.
Oh. Ni serious, ni serious.
Eh?
Nilikuwa nakwambia waga wana settle and then hawatakagi story ya raya zinawajua. Juu kuna dem kama huo mmoja alikuwa anamezea huruma.
Mm. Mm.
Alikuwa anafyekwa jo, you guy jo. Huyo naye alikuwa jo. Unajua kuna wale mademu wachaguaji.
Ilikuwa ni kazi kwa vijana.
Raya za butchery jo, makanga jo.
Sikia jo.
You guy jo.
Kazi ya kufagia mtaro.
Mpaka wana biashara jo, maoka. Jo. Lakini alikujaga akapata raya.
Alikuwa Japanese kanakuma kanagawa.
Kanagawa kugawa. Alikujaga akapata raya, I think ni maeria za Isich. You guy jo. Alikuwa akipatana na raya, alikutana naye huruma na nyonga kona, you guy. Hataki story zako. So tukakuja tukaambiwa alipata raya inampenda na akawacha hizo vako na akakuwa serious.
Yeah, alafu unajua yeah, alikuwa na post online si.
Zizi yako anapost on.
'Cause shida siku hizi ni hiyo online footprint.
Yeah.
Like iko like unataka kukaa na nini, alafu unapata jo post alipost 10 years ago, you are the one for me till death, then 1 year later and a different dude, you are the one for me till death.
Mm.
So hata saizi by the time anakuambia you are the one for me till death, 'cause zile za it does not feel the same.
Mm. Mm. Until she kills you.
Acheki. Yeah, alafu sasa unajua sisi raya za kawaida tuchukula like you are misogynistic, you are what, if you have a past, she has a past.
Not physically, yeah, but yeah. Mm.
Yes, but with my past, every day mule nilivua ngodha, I had to put in effort. Unajua, I had to put in so much effort.
Mm.
Wewe kuivua si effort. Like kuna raya inatafuta nini saa hizi?
Mm.
Akienda tu club ana.
Yeah, alafu unajua huwaga like ati zizi, I can't get every dude that I want. Number one, because if dudes feel like you are readily available, it's no longer, unajua kuna the thrill of the chase.
Mm.
You haujui kama atakupea, hujui kama atakupea. Unapata kata dem si supu kabisa, but amekusumbua. Kuna hiyo, but yeah, but unapata supu na amegawia kila raha.
Uko na psych. Wamegaa. Alafu siku hizi you guy, especially sijui kama ni TikTok peke yake you guy, ama ni social media zote, but wale mashore wako huko you guy wanafungua roho jo.
Mm.
You guy wanafungua roho, unaona chikidem ni miang ndio wanafungua roho, sijui mimi ukinidinga sijui lazima nini. Unashindwa hizi ni gani jo?
Ati ni gani jo?
Wanafungua roho hiyo design ya King Kalala. Wanaongea tu hiyo design.
Hiyo kwa imenikumbusha ile ni mcheki kile time ile raya ya TZ ililetananga juu na ule dem anaitwa Shakila jo.
Mm.
Mcheki hiyo. Kuna raya fulani ya TZ wakanikaa model.
Mgani? Lava lava.
Mm.
Z. Kuna hiyo Lava Lava alimpepeta huyu dem akapiga picha ka raya imekiko locked up. Sasa kuna raya alikuwa anagawiaga raya za TZ.
Kama iko knock the fuck out. Mm.
Kuna raya nyingine najua aligawiaga ya TZ jo.
Mm. Mm.
Ashatoa the biggest ile the insult ya madem, insult ya madem kwa machali wa gani?
Hajabeba.
Akisha kugawia yeye, ashatolewa raya, kichwa yako ni ndogo.
Mm. Mm.
Hiyo raya juu ishatoa zile, sijaingia ndani ya pipa kama hiyo. Ilitoa zingine za kusema nini ndio big Alafu ilikuwa hapo bado iko online jo, imevua shati.
Akuizama kwa pipa kama hilo.
Imevua shati. Hiyo raya, amkumbuki hiyo story? Hiyo story ilikuwa funny sana.
Na hiyo kitu hat madem. Hiyo kitu hat madem kusema ati stuff yao ni big.
Yeah, of course. Of course. The same way na to heart.
Wagena The same way jo unaambiwa ni kapingo because unajua ukiambiwa ni kadogo wagona picture vile ulikuwa umesweat jo.
Yeah.
Shit.
Because yeah, wanaume wanga wanajitoleaga mhanga.
Yeah.
Si ati ni mchezo. Kuna raia hujitoleaga mhanga. So ukiambiwa ni kadogo waga inauma. Yuko mbona hukuniambia hiyo siku?
Yeah, yeah.
Singeniambia hiyo siku.
Mm.
Mbona saa hii ile tushaachana na nini?
Hiyo raya jo inaitwa Kalisa.
Eh?
Inaitwa Kalisa jo.
Eh.
Mm.
Mkumbuki story jo.
Sikumbuki hii story.
Yeah, jo alikuwa ameletanaga juu jo na hiyo raya.
Sikumbuki hii story je, inakulaje
Yeah, unaiona jo?
Mm.
Shakila? Naiona je.
Hiyo raya. Yeah, jo alikuwa ameletana juu jo.
Yeah.
Ati sijawahi kula pipa.
Yeah, okay, sijui ilitumia jina gani, but pia ilimdiss. The same way alidis ati haipack hit. Ilienda up imemdiss jo. Yeah, ilikuwa nini? But watu wajibambe. At the end of the day, sehemu nyeti ni yako, unacheki?
Mm. Okay. Huyu ni alikuwa na drill oil, eh?
Yeah.
Shakila, lakini hiyo time kalikuwa kasupa.
Alipata oil well.
Hiyo time kalikuwa kasupa.
See, hata saa hii ni msupu, but unajua sasa Kuna
Yeah.
Ah, unajua vile sasa alianza kusema vile zile raya zimemmanga, aliacha kuwa msupu.
vitu
So unajua usupu ya dem pia.
you guy, ni kama I give you a dream car, si ndio?
Mm?
Yeah.
Which is a black Range, si ndio? Lakini ucheki mileage.
Yeah.
Uko like, you guys,
Mm. Inchi nimeenda kweli.
it's good, looks good, but iko na history.
Inchi. Lakini inchi nimeenda.
Mileage unajua ni places it has been.
Ay, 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 ay.
Eh?
Mm.
Usikie jo kile udem alikuwa ameandika, kifua kikubwa, kitu chenyewe kidogo.
Mm.
I even thought I was being fingered, you guy.
Mm.
Afu fucking lol. So you guy iko like misuli niko nayo misuli.
Hiyo ni pinky swear.
Jo. Alikuwa.
Wow.
You guy au kutoleaga hivyo, but mi hiyo insult haizi ni haizi. We, hiyo insult inakuhurt.
Ah, hizo nishatolewa you guy.
Hiyo haizi ni hurt.
Ai, you guys, ushatolewa?
Hizo ai.
Wacha tusikie.
Hizo nishatolewa mtu wangu. Si Toyota Corolla ja. Vile nilizusha.
After utemegoka.
So you guy
Unajua?
Niliambiwa jo mimi si mwanaume jo.
alikwambia umesota na pia haujabeba.
Nilianza kuuliza wewe ni mwanaume, unajikauntiki kama mwanaume, wanaume wakiongea. Nikamwambia mbona unaniambia hivyo?
Yeah.
Akaniambia ai, hakuna kitu. Sasa ndio nachapwa kitu you guy. Alafu najua ilikuwa kwa car wash jo. So raya za car wash zilisikia jo.
Ooh.
Tulikuwa tunaheshimiana na salamu za hewani nikiwa napita nikienda mbali.
Eh.
Sikuwa nataka nikaribie wasianze hiyo topic. Unajua huyu jamaa tuliambiwa hajiwezi. Jo, you guys nishaitolewa huyo Corolla girl.
Yeah. You guys una
Huyo alikuwa kwa passenger seat. Juu sasa unajua nilikuwa niko desperate you guy.
Ile dema Malta.
Nilikuwa nataka ni explain ni nini nimekosea ndio niachwe. You guy unajua uaminigi umewachwa, unamwambia gani niambie makosa
You guy.
Yeah.
yangu ni gani? Kumbe makosa yangu you guy ni kukosa hela.
Eh. Iza you guys. Yeah.
Sasa hiyo ni passenger je, you guy na amefunga safety belt.
Yeah, so okay.
In case unateza ovyo.